Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadaratikum jamian. Halqa ya leo tutazungumzia, je, Mtume Muhammad alikuwa akijua majina ya wanafiki? Yani alikuwa akiwajua wanafiki kwa majina yao? Na tutazungumzia pia ni nani munafiqun. Hii ndiyo halqa yetu ya leo insha Allah. Tuwe pamoja mpaka mwisho ili upate kufahamu haki iko wapi na batil iko wapi, ili kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiwe ni mwenye kujuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, na aya kama hii na ikariri sana ili tupate kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wama batana wal ithma wal baghya bighairi alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, qul innama harrama rabbi alfawahisha, atuambie sisi kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha alfawahish, uchafu, ma dhahara minha wa ma batana, ulioko wazi na wenye kujificha. Uchafu wowote ni zina, liwat, usagaji, yote ni katika fawahish. Mwenyezi Mungu ameharamisha, ikiwa utafanya kwa siri na ikiwa utafanya kwa dhahiri ni haramu. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma. Wal ithma ni yale makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal baghyu bighairi alhaqi, na kufuata jambo ama kutaka jambo ambalo kwamba haustahiki nalo, yani sio chako ukawa kitaka, kama kuiba mali sio yako ukayaiba, hiyo ni walbaghi bighairi alhaqi. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika dini. Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu dini. Wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo kwamba hakuliteremsha ndani ya Qur'an. Yani wewe ukafuata maneno ya shekhe, maneno ya mwanachuoni, ukawata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan. Yani ni wewe kuswadiki mambo ambayo kwamba yanayosemwa na mwanadamu ukawata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shirki kama hii ndio shirki tunaogelea wanavyoni, mashekhe na wenye kufuata. Wengi wanaogea katika shirki kama hii, wanafuata maneno ya mwanadamu, ya maneno ya sahaba, ya tabiina, ya fuqaha, ulama, jamhurul fuqaha, na kuacha maneno ya Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'an, ambao ni kalamullah. Wengi tunaogelea katika bahari kama hii ya shirki. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kusema Mwenyezi Mungu amesema jambo fulani, Mwenyezi Mungu atawadhibu watu fulani, na tukiangalia ndani ya Qur'ani wakuta hukuti mambo kama haya. Kwa hivyo ni hatari kubwa, haya yote ni haramu. Na haya yote mawili, wa antushriku billahi ma lam yunzil bi sultan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Wengi katika maduati na mashekhi katika manabir utasikia maneno wallahi hata utastaajabu. Ukiangalia maneno kama yale huyapati ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha kitabu chengine cha siri, sisi wengine hatukijui, wallahi hata sijui. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia kitabu hiki kimoja. Hivyo vyote ni vitabu albashar, vitabu vya mwanadamu ambavyo kwamba ndani yake kuna makosa, ndani yake kuna sawabu amepata. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwamba ni lazima turejee ndani ya Qur'ani. Daima mimi nasema kwamba chochote unachokisikia katika dini ama katika vitabu vingine vya mwanadamu, rudi katika Qur'ani uhakikishe lile jambo, je, ni la sawa, ili usimshirikishe Mwenyezi Mungu bima lam yunazzil bihi sultan. Kwa hivyo ndugu Muislamu, leo mada yetu ni mada ambayo kwamba muhimu sana, ili tusimsingizie Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo kwamba hakuyafanya wala mambo ambayo kwamba hawezi kuyafanya ama hana uwezo wa kuyafanya mambo kama hayo, sisi tukamsingizia kwamba anaweza.
Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama atakukimbia na kukuepuka mtu kama wewe. Anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulahu, Mwenyezi Mungu atawaepuka wale mushrikina, sio mushrikina wanaoabudu masanamu, la, ni wale wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan. Mada yenyewe kama nilivyosema ni kwamba je, Mtume Muhammad alikuwa akiwajua munafikina kwa majina yao? Hii ndiyo mada yetu ya leo. Lakini kabla ya hapo tunataka tujue ni kina nani munafiqun. Qur'ani imetueleza nini, ni watu gani hawa? Mwanzo tunataka tujue an-nifaq ni nini. An-nifaqi kulingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kudhihirisha dini, yani Uislamu, na kuficha ukafiri. Yani nje wewe waonekana kwamba wewe ni Muislamu, khamsa salawati, wafunga, watoa zaka, lakini ndani wewe ni kafiri. Hiyo ndiyo nifaq. Nifaq ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri ndani ya moyo wako. Hiyo ndio nifaq. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya kitabu chake katika Suratu Nisa aya ya 142 na aya ya 143. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Hawa munafiquna wanamuhadaa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawahadaa wao. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala, na pindi wanaposimama kuswali wanasimama hali ya kuwa ni wavivu. Kwa hivyo munafiquna huenda akaswali msikitini, munafiquna yuwafunga, munafiquna yuwatoa sada, yuwatoa zaka. Yani nje unamkuta kwamba yeye ni Muislamu wa kisawasawa. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa, lakini swala yao ile wanaoswali yurauna nnasa ni kuonesha watu, sio kwamba wao wameshika dini, la, bali wanaonesha watu kwamba wao ni Waislamu wala sio Waislamu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, na wala hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa ni uchache tu. Wakiwa watu wanamtaja Mwenyezi Mungu nao watakaa wanajifanya wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wala yadhkuruna Allaha illa qalilan. Mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haulai, yani wako katikati, hawako kwenye ukafiri, hawako kwenye Uislamu, yani wao wako kati na kati. Kwa hivyo hawa ndio munafiqun. Kwa hivyo munafiq anaswali, anafunga, lakini ndani ya moyo wake yeye kwamba hana imani yoyote ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala ya kufuata ile dini. Huyo ndiye munafiq. Na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine pia ametufafanulia ni nani huyo munafiq, ambao ni Suratul Maun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, araaita alladhi yukadhibu biddin, araaita alladhi yukadhibu, je, unamuona yule ambaye kwamba yukadhibu biddini, anakanusha dini. Yani yule mwenye kukanusha ni yule ambaye kwamba analijua, anajua uhakika wa lile jambo, lakini analikanusha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya hii anazungumzia kuhusu munafiqin. Asema araita alladhi yukadhibu biddin, anakanusha dini. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ndio yule ambaye kwamba yad'u alyatim. Maana yad'u inatokana na daa, yani anamfukuza yule yatima, hana haja naye, anajitenga na yule yatima. Wakati anapomjia yatima, pengine ana shida, ataka kumwomba kitu, yeye humfukuza, akamwambia nenda zako, na kumwambia maneno ambayo kwamba siyo maneno mazuri. Kwa hivyo yad'u alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala hatili nguvu katika kulisha maskini. Yani yeye anapinga lile jambo la kulisha maskini, na anawaambia watu kwamba yani mtu anapotaka kumlisha maskini yeye anamkataza, haina haja umlishe huyo. Wala yahudhu ala ta'ami miskin. Fawailu lilmusallin. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fawailu lilmusallin. Na katika halka za nyuma mimi nimezungumzia kwamba kilima kinapokuja as-salati peke yake inamaanisha as-salatu allati tuqam was-salatu wad-du'a, yani swala ambayo kwamba tunaisimamisha ambayo ni salatul harakia, ile alfajiri, dhuhri, maghrib, asri na isha. Hiyo Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an unapoona wa aqimu salat wa yuqimuna salat, hapo Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu salatul harakia. Lakini inapokija kilma cha as-salati na kupokuja kilma as-salati bila ya karina wa aqimu salat, hii inamaanisha as-salatu aina zote mbili, yani swala ambayo kwamba tunaosimama kuswali na swala nyingine ambayo kwamba ni swila, yani mafungamano yetu. Yani vipi tunafungamana na Mwenyezi Mungu? Ni kwa swala peke yake? La, sio kwa swala peke yake. Kwa kuomba dua tunafungamana na Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'an, kuleta dhikri, kufanya mambo ya kheri, pia hiyo ni katika swila. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'mur ahlaka bis-salati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaamrisha, haamrishi swala peke yake, la, anaamrisha swala na anaamrisha pia katika mambo ambayo kwamba yanakufanya wewe ujikurubishe na uwe silatun ma Allah, uwe na mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo kilima cha salati kikija ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu hapo amechanganya vitu vyote viwili, yani iqamatu salat na dhikrullah na tilawatul Qur'an, hizo zote ambazo kwamba ni mafungamano ambayo kwamba yanakufungamanisha wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anaposema wa aqimu salat wa yuqimuna salat, hapo anazungumzia salatu harakia peke yake. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu asema fawailu lilmusallin, adhabu kali lilmusallin kwa sampuli zote mbili. Fawailu lilmusallina, nani Mwenyezi Mungu anazungumzia watu gani hapa? Sio kama tulivyopokea katika vitabu vyetu vya turathi kwamba fawailu lilmusallina hapa anazungumzia yule asoswali, yani yule mwenye kuacha swala, tariku swala. La, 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 abadan. Mwenyezi Mungu kwenye sura kamili kama hini anazungumzia kuhusu munafiqin. Wewe unapotuchukulia aya moja ukasema fawailu lilmusallin, Mwenyezi Mungu anazungumzia na wale, anazungumzia kuhusu wale tariku swala. La, abadan. Wewe utakuwa umejalia Qur'ani idhin, umejalia kipande, umechukua kipande cha aya basi na ukatoa hukumu. La, la, la. Qur'ani fuata siyaq. Siyaqi inatueleza nini? Siyaqi imeanza araaita alladhi yukadhibu bidin. Hapa anazungumziwa yule munafiki yukadhibu bidin, kisha wayusalli. Hapa anazungumziwa munafiki, hazungumziwi yule mu'min anayeswali ambaye ni tariku salat. La, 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 abadan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema fawailu lilmusallin. Nani hawa? Alladhina hum an salatihim sahun, yani wale ambao kwamba an salatihim sahun. Sahun yani tasha walaysa tansa. La, tasha. Tasha ni watu gani? Ni yule ambaye kwamba anapuuza jambo. Swala nitaswali baadaye, wacha nimalize shughuli zangu. Huyo ndio alladhi tasha. Kwa hivyo alladhina hum an salatihim sahun ni wale ambao kwamba sio wale wenye kusahau, la, yani wenye kupuuza. Ndio Mwenyezi Mungu asema alladhina hum an salatihim sahun. Watu gani hawa? Alladhina hum yuraun, wale ambao kwamba wanajionyesha. Na kule Mwenyezi Mungu ametueleza kwamba munafiquna akasema yurauna wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnas. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atuambia alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun, yani swala yao ni ya kujionyesha. Ikiwa ni dhikri, kuleta dhikri, dhikri wanaileta ni kidogo ili waonekanwe tu pale kwamba wao na wao wanaleta dhikrullah, wanamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wayamnauna almaun. Wayamnauna almaun, kwenye vitabu vyetu vya turathi tumeambiwa kwamba na wanakataza vyombo. Yani maun ni vyombo. Maun sio vyombo ndugu Muislamu. Maun min maana, imetokana na kilima cha maana katika lugha ya Kiarabu. Na maana ni kitu chochote ambacho kwamba kina manufaa kwa mwanadamu. Hiyo ndio maana ya maana. Kwa hivyo wao wanakataza lolote, iwe ni madii ama maanawi, kitu chochote. Hawataki mtu apewe nasaha, hawataki, anamzuia. Ikiwa mtu atakumpa mwenzake nasaha, anamzuia. Jambo lolote la manufaa ambalo kwamba linataka mwenzake ataka kumfanyia mwanadamu mwenzake, wao huwa wanakataza. Hao ndio ambao kwamba ni munafiqun Mwenyezi Mungu anaozungumzia. Kwa hivyo munafik ni yule ambaye kwamba unaswali naye, unafunga naye, unakaa naye kwenye madarasa, lakini ndani ya moyo wake yeye haamini yote yale ambayo kwamba anayoyasema pale ama anayoyasikiza pale. Kwa Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ni nani munafiki. Kwa hivyo turudi katika mada yetu. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajua wanafiki kwa majina yao? Kwa sababu kuna riwayati ama athara ambazo kwamba zimeenea na watu wameziamini riwaya kama hii. Na kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu anatuambia wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultan, kufuata jambo ambalo kwamba, kusadiki jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hakulitaja ndani ya Qur'an. Na sisi mambo mengi ambayo kwamba tunaletewa na sisi kazi yetu ni kunukuu basi, bila kufikiria na bila kuhakikisha na Qur'an. Sisi kazi yetu ni kunukuu tu basi, maadamu imetoka kwa mwanachuoni fulani basi akili huwa imekuwa locked, hufahamu tena, wewe umekuwa unafuata kama vile mfano wa kondoo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeona munafiki amemtaja mtu gani? Na je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajua wanafiki kwa majina? Kama athari ama riwaya ambayo kwamba iloenea na maarufu ya Hudhaifa ibn al-Yamani, ambapo kisa maarufu hichi Hudhaifa, yani Mtume, yasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa, Mtume kama huyo alimuita Hudhaifa ibn al-Yamani akampa listi ya majina ya munafiqun na akamwambia kwamba hawa usiwaswalie watakapokufa. Baada ya kufa Mtume Muhammad, listi kama ile akawa yuko nayo Hudhaifa ibn al-Yamani. Kisha baada ya siku, wakati wa khilafa ya Umar ibn al-Khattab alimfuata Hudhaifa ibn al-Yamani akamwambia, aana minal munafiqin, yani amuuliza Hudhaifa, aana minal munafiqin, je, mimi ni katika wanafiki? Hudhaifa akamwambia la, kwamba wewe sio katika wanafiki. Kisha Hudhaifa akasema wala uzaki ahada ba'daka, yani simwambii tena mtu yoyote kuhusu kama yeye ni munafiki ama si munafiki. La, yani mtu atakaye kuniuliza baada yako wewe simwambii lolote. Kwa sababu hizi yasemekana kwamba haya majina amepewa ni siri, na pia ndio akapewa lakabu Hudhaifa ibn al-Yamani kwamba ni swahibu sirri nabii. Lakini je, maneno kama haya ni kweli tunayoyasikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa listi akampa Hudhaifa ya munafiqin? Je, ni kweli? Haya yote tukitaka kujua kwamba ni kweli ama ni urongo, Mwenyezi Mungu ametuwekea kitabu ambacho kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Mwenyezi Mungu ametuhifadhia Qur'ani ili kwa kazi hii yoyote anayekuja na jambo la urongo na jambo la kuzua katika dini, basi rudi katika Qur'ani uhakikishe, na utajua kwamba jambo kama lile ni la haki ama ni la batili. Chochote katika dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia, na sisi jawabu tutalitoa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, tasdiqan liqaulihi ta'ala, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wanazzalna alayka alkitaba, na tumekuteremsha wewe kitabu tibyanan likulli shay'in, kimebainisha kila kitu, kila kitu kiko wazi katika dini, likulli shay'in, likulli shay'in. Hauna haja ufuate Sahih Bukhari, Sahih Muslim, lolote unalolitaka katika dini Mwenyezi Mungu anakuambia tibyanan, kimebainisha, kimeweka wazi kila shay'in. Kwa hivyo na sisi tutaangalia ndani ya Qur'an, kwa sababu yaum al-qiyama Mwenyezi Mungu hatonihesabu kuhusu kwa Sahih al-Bukhari, hatonihesabu kupitia Sahih Muslim, hatonihesabu kupitia vitabu vya fiqh. La, Mwenyezi Mungu atanihesabu mimi na atakuhesabu wewe kesho yaum al-qiyama kupitia Qur'an. Watara kulla ummatin jathia, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, tud'a ila kitabiha. Mwenyezi Mungu ataniita mimi ila kitabi ambayo ni Qur'an Karim, na yule Taurati taitwa kwa Taurati, ummatu Taurati, ummatu Injila taitwa kupitia Injili. Kwa hivyo ni lazima turudi ndani ya Qur'ani tuhakikishe, je, maneno, na ili tusimsingizie mtume kwamba ana uwezo fulani na ili hali hana huo uwezo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini ndani ya Qur'an? Mwenyezi Mungu atuambia katika sura Toba aya ya 101, asema wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun, wa mimman haulakum, na pambizoni mwenu, Min al-a'rabi, katika hao mabedui, munafiquna, kuna wanafiki. Wa min ahli almadinati maradu ala nifaq, na watu wa Madina, na kuna watu wa Madina, wa min ahli almadina, kuna watu katika mji wa Madina, mji ulioko wewe Mtume Muhammad, ambao uko na maswahaba. Maradu ala nifaqi, kuna walozama na walobobea katika unafiki, yani ni wanafiki, yani wameshindikana hao. Maradu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad hapo Madina, hao kati yako wanaoswali na wewe, wanaofunga na wewe, wanaokaa katika darasa lako, kuna wanafiki. La ta'lamuhum, wewe Mtume Muhammad huwajui, nahnu na'lamuhum, sisi ndio tunawajua. Kisha vipi leo uje kuniambia kwamba Hudhaifa ibn al-Yamani amepewa listi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ama Saidina Umar amfuata Hudhaifa, yamuuliza, je, aana minal munafiqin? Maneno haya tumeyatoa wapi? Mwenyezi Mungu mwenyewe amwambia Mtume Muhammad, alikuwa hajui habari kama hiyo, lakini Mwenyezi Mungu amempa habari, lakini hakumwambia ni kina nani, hakuambia majina ni fulani na fulani. La, wa min ahli almadinati maradu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, wewe huwajui, sisi ndo tunawajua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuambia wazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa nao akidhani kwamba ni watu wema, akidhani kwamba ni watu wazuri, ili hali ni munafiqun. Kwa hivyo ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha nifaq ni siri baina ya wewe na Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu anayejua munafiki, kwa sababu nifaqi ni ndani ya moyo na mwanadamu hakuna analojua, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah. Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume Muhammad sema in tukhfu ma fi sudurikum, yale munayoficha fi sudurikum, katika mabongo yenu, sudur ni bongo, au tubduhu, ama mkayadhihirisha, ya'lamuhu Allah, anayajua Mwenyezi Mungu. Yani ufiche yawe ndani ya akili yako mambo, ama wewe umeyadhihirisha, Mwenyezi Mungu anajua. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua. Wewe huwezi kujua yaliyomo ndani ya ubongoni mwangu ama akilini mwangu, na mimi siwezi kujua yaliyomo ndani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, sisi ndio tunawajua, wewe huwajui. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawajui wanafiki, wala hakumpa listi yoyote Hudhaifa ibn al-Yamani, kwa sababu haiwezekani kwamba ampe listi ya majina na yeye hawajui, na Mwenyezi Mungu amwambia hawajui. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujitenge na shirki ya jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulitaja ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ametutajia ili tupate kujua munafiki huwa ni mtu aina gani, lakini Mwenyezi Mungu hajatuambia kwamba alimpa Mtume Muhammad na majina la. Mwenyezi Mungu amekataa kabisa kwamba sisi ndio tunawajua na Mwenyezi Mungu ndio atakaowaadhibu kesho yaumul qiyama watu kama hao. Basi kwa hivyo hiyo ni siri yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujiepushe na kufuata, iwe ni kiswa, iwe ni fatwa, iwe ni rai, iwe ni habari yoyote katika masala ya dini ambapo jambo halimo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, ujue umeingia katika shirki ya bima lam yunzilullahu biha min sultan, na shirki kama hiyo ni haram. Ujue unapata madhambi kwa kufuata jambo kama lile ambalo kwamba huna dalili ya kutoka ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.